Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rigathi Gachagua anaendelea kujipanga kwenye siasa za mwaka 2027, ambapo sasa Rigathi Gachagua tayari ameweza kuzindua makao makuu ya chama chake cha DCP katika eneo la Marekani ama huko maeneo ya Texas, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kuzindua eneo hilo akisema kwamba sasa kuna eneo huko Marekani ambayo linajulikana kama Wamunyoro. Na unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Rigathi Gachagua amesema kwamba liwe liwalo, lazima aweze kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Na sasa ameanzia huko majuu, ambapo unajua vizuri kwamba ili uweze kuongoza taifa hili la Kenya lazima pia uwe na uhusiano mwema na wale ambao ni wakazi ambao Wakenya ambao wanaishi katika mataifa ya kule ughaibuni, haswa Wakenya ambao wanafanya kazi kule mataifa ya ughaibuni. Lakini kuna wale ambao wamemkosoa Rigathi Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua ameenda kule Marekani kuweza kuomba pesa na kuwadanganya wale ambao ni Wakenya ambao wanaishi kule Marekani. Mfano mzuri tu, Mheshimiwa Oscar Sudi alifunguka na kuweka wazi kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiendelea kuwadanganya wale ambao ni wafanyikazi wa Kenya ambao wanafanya kazi huko taifa la Marekani. Hata hivyo, Riggy G tayari ameweza kuzindua ama ameonyesha kwamba kuna eneo hilo maeneo ya Texas ambalo eneo hilo linajulikana kama Wamunyoro, na ameanza shughuli yake kama kawaida, ambapo ameanza kampeni za mapema. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Rigathi Gachagua kuendelea kuvumisha ama kuendelea kuonyesha chama chake huko maeneo ya Marekani kutaweza kumsaidia kupata uungwaji mkono, ama unafikiria kwamba labda anapendwa huko Marekani lakini hapa nchini Kenya huenda mambo yakawa magumu, ambapo kwa miezi miwili ambayo amepotea Rigathi Gachagua akiwa kule Marekani, huenda miezi hiyo ikawa mzima kisiasa hapa nchini Kenya? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini hebu tuweze kutazama video hii wakati ambapo Mheshimiwa Oscar Sudi alisema kwamba iwapo Rais William Ruto ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya.
Mimi naambia Gachagua, William Ruto hakuna penye anaenda. Na wewe chunga sana. Naona macho imefura huko na pressure tayari. William Ruto akichaguliwa mara ya pili, afadhali uanze kutengeneza mashishi yako wewe mwenyewe kwa sababu mimi naona ukikufa. Anza kupanga mazishi kwa sababu mimi naona macho imefura tayari, unahangaika na mapresha mingi. Pressure ni ya nini Gachagua? Ulipewa ofisi ukashindwa. Nye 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio ile sasa umepeleka utapeli mpaka kule Amerika. Nilikuwa naambia wale wa Amerika, msipe huyu mtu pesa nyingi. Huyu mtu ni mtu kumbafu. Ni mtu mjinga. Anataka kutuletea ukabila. Anakuja hapa Uasin Gishu, hey, watu wetu wa Kikuyu. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa. Kama wewe ni Mkikuyu na uko Rift Valley na uko Eldoret na uko Uasin Gishu, hapo ni kweli. Hiyo ujinga huyo mtu wa Munyoro, ati watu wetu, watu wetu, wewe unataka kupeleka wapi Wakikuyu? Acha upuzi wewe. Na hutawahi ongoza nchi hii tukiwa hapa unless tumalize kwanza ndio utumie mlango ya nyuma, lakini tukiwa hapa wewe utatembea my friend. Hatuwezi kubali mtu akutuletea maneno ya ukabila. Ila hasara tulipata 207, 208, tulipoteza mandugu zetu hapa, tukapoteza biashara, tukapoteza watu wengi. Hata watu walikuwa wanaishi hapa Kiambaa, unaongea juu ya Kiambaa, hujui Kiambaa ni wapi. Mimi nataka nikwambie, hakuna siku tena Kenya watapigana kwa sababu ya mtu mjinga kama wewe. Hakuna, haiwezekani. Hii nchi itaongozwa na Mwenyezi Mungu na watu wako na akili na watu wakusanya watu wote, watu wa kushikanisha Wakenya wote wawe kitu moja. Hatuwezi ongozwa na, hatuna shortage ya wajinga ya viongozi, tuchague mtu mkabila saa yote watu wetu Wakikuyu. Unataka kupeleka wapi Wakikuyu? Wakikuyu wako across the country, kuanzia Turkana mpaka Lamu, kila mahali wanafanya biashara. Wewe unaenda unaongea saa yote tu, wa jamii yetu, Wakikuyu. Sasa Wakenya wakienda against Wakikuyu utapata nini? Wacha upuzi. Uko sasa ngala hata moja. Umoja umoja, naomba nje ngala kwa Gachagua. Umoja umoja? Yeah, tukae vizuri. Na hata nyinyi fathers mkihubiri pia mhubiri amani. Usiongee maneno hapa, ukifika Nakuru unaongea maneno mengine, ukifika Kapsabet unaongea maneno mengine. Hubirini amani na mshikanishe watu. Si tufanye hapa chini, ni mfanye mbinguni. Sasa hii karibu nimalize kuongea tena, tukae chini hapo uanze kutuhubiria yetu ya kwenda mbinguni. Mimi nimemaliza yangu ya hapa duniani. Nimesema mambo ya barabara, nimesema mambo ya hata sasa kama nyinyi wa Catholic mkae kwa laini na mhubirie watu. Nyinyi kwanza mmesacrifice mambo mingi wa Catholic. Hamna bibi, hamna watoto, kazi yenu ni kuhubiri. Sasa wame sacrifice.